Nikukaribishe tena katika ile dozi muhimu ya kila Jumapili ya kutwa mara tatu. Kwa nini nasema kutwa mara tatu? Karibu katika Supa Mzuka Jackpot. Sababu kubwa ni kwamba katika hivi vibao 10 leo hii washiriki watatu watapata nafasi tatu, kila mmoja kuchagua vibao vingapi? Vitatu. Inawezekana ukawa ni wewe. Karibu katika Supa Mzuka Jackpot. Jina langu naitwa Musa Hussein. Moja kwa moja tuanze kwenye gurudumu la bahati.
5, 4, 3, 2, 1.
Na namba ya bahati ya wiki hii ni namba 275. Kama ulicheza namba 275 au 572 kwa mpangilio wote, aidha 725, basi fahamu ya kwamba simu yangu inakuhusu. Nipo tayari kwa ajili ya kumtafuta mshiriki mwenye bahati usiku wa leo. Na mwenye bahati usiku wa leo ni mwenye tikiti yenye nambari pamoja na herufi 5 YG0DM. Tutamtafuta kwenye line.
Halo.
Habari yako kaka?
Salama tu, habari gani?
Salama, mimi naitwa Musa Hussein kutoka Supa Mzuka Jackpot. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Donald Mchiga Fundi.
Hongera sana bwana Donald, leo umekuwa na bahati kubwa sana. Sasa bwana Donald, maelekezo yangu ni rahisi mno. Ni kwamba hapa mbele nina ubao ambao una nambari nambari, na nambari zilizoko hapa ni kutoka namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pamoja na namba 0. Usiku wa leo wewe utapata nafasi ya kuchagua vibao vingapi? Vitatu vya kwako vya bahati. Kati ya hizo namba nilizokutajia ndugu yangu, hebu chagua namba yako ya bahati.
Namba yangu ya bahati ni namba 7.
Namba 7, umeanza kwa kuchagua namba 7. Safi sana ndugu yangu. Na namba 7 usiku wa leo umeweza kuchomoa shilingi 500,000 taslimu. Hongera, hongera sana kakaangu. Bado una nafasi nyingine mbili. Kati ya namba 2, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, 8, 9 na 0. Unachagua namba gani ya bahati?
Namba yangu nyingine ya bahati ni nambari 5.
Namba 5 ni nambari yako nyingine ya bahati, na kumbuka kwamba utakuwa umebakiwa na nafasi moja. Namba 5 nayo pia umeweza kunyofua kibao chenye shilingi 500,000. Hongera sana, hongera sana ndugu yangu.
Asante sana.
Haya, umebakiza nafasi moja ya mwisho. Kuna namba 0, namba 8, namba 9, namba 6, namba 4, namba 1, 2 pamoja na namba 3. Chagua nambari yako ya bahati.
Namba 2.
Namba 2. Namba 2 ulioichagua usiku wa leo ni kwamba imeweza kukupa shilingi 500,000 nyingine ndugu yangu. Hongera, hongera sana.
Asante sana.
Haya, uwe na siku njema bwana.
Haya, asante sana.
Haya, huyu alikuwa wa kwanza usiku wa leo. Acha tukamtafute mwingine mwenye bahati. Na mwenye tiketi ya bahati au na herufi zake vile vile ni mwenye namba 4 9 E 8 E D. Tumtafute kwenye line.
Halo.
Habari yako dada?
Salama kwema.
Kwema kabisa. Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Supa Mzuka Jackpot. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Happiness Frank Kamgisha
Happiness Kamugisha kutoka wapi?
toka Mwanza.
Sasa kutoka Mwanza umepata nafasi hii leo ya kuweza kuingia katika Supa Mzuka Jackpot, na hivi sasa nitakupatia nafasi ya kuweza kuchagua vibao vyako vitatu vya bahati, nikimaanisha ya kwamba hapa mbele yangu mimi nina vibao vyenye nambari kutoka namba 1, kuna namba 3, kuna namba 4, kuna namba 6, kuna namba 8, kuna namba 9 pamoja na namba 0. Unaweza ukanichagulia nambari yako ya kwanza kabisa ya bahati kati ya hizi nilizozitaja.
Namba 6.
Namba 6 leo hii, namba 6 umeweza kuondoka na shilingi kama unavyoweza kuona shilingi 500,000. Hongera, hongera, hongera sana. Sasa una nafasi nyingine mbili.
Asante.
Sawa, bado una nafasi nyingine mbili za kuchagua kibao chako cha bahati, na nambari nilizosaliwa nazo ni namba 1, namba 3, namba 4, namba 8, namba 9 pamoja na namba 0. Chagua namba yako ya bahati kati ya hizo nilizokutajia.
Namba 0.
Namba 0. Safi sana. Namba 0 siku ya leo nayo pia imeweza kuzawadia shilingi 500,000. Hongera, hongera sana.
Sasa hivi sasa utakuwa umesaliwa na nafasi moja ya mwisho, na nambari zilizosalia hapa ni namba 1, namba 3, namba 4, namba 8 pamoja na namba 9.
Asante.
Chagua namba yako ya bahati.
Namba 8.
Namba 8. Okay. Namba 8 umeweza kuondoka na shilingi milioni 1. Hongera sana, hongera sana.
Asante.
Haya, basi utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani fedha zako utazipata, eh?
Haya, asante.
Moja kwa moja hivi sasa tukaziangazie ripoti zenye matumaini makubwa, zile ripoti za wiki. Acha tukawaangalie mamilionea namna gani waliupokea ushindi wao.
Ninajishughulisha na bajaji za mizigo maarufu kama Toyo. Mchezo wa Tatu Mzuka, kwanza kuna kitu kimoja ambacho mimi kilinivutia mimi kama mimi. Kwa mfano mimi huwa naweka 1000 au 500. Unaweza ukacheza ukalinganisha namba 2 wakakurudishia ile hela. Kwa hiyo ukacheza tena. Unazidi kupata tiketi nyingi za ushindi wa jackpot.
Yaani mfumo ambao nilikuwa natumia mimi, nilikuwa nazifuatilia namba kwamba namba 3 imecheza mara ngapi, namba 4 imecheza mara ngapi. Mfano kama sasa hivi imecheza namba 5, 7, 8. Kwa hiyo aidha napunguza au nazidisha.
Kipato changu kwa siku haina guarantee, sababu sisi ni matransporter, tunasafirisha. Kama mnavyomuona huyu anapakia mzigo, ana supply sehemu. Sasa hatuna guarantee, lakini kima cha chini unaweza kupata 30,000.
Hii hela itanisaidia kwa sababu pia kuna hela ambayo nilikuwa naweka ninunue bodaboda zingine, sababu nina bodaboda mbili.
Nina bajaji yangu hii mnayoniona nimekalia, niliandika mkataba. Kwa hiyo naweza nikaenda kupunguza.
Ushindi bila mipaka. Hizo ndizo ripoti za wiki. Bila kukuchosha, tukalizungusha tena gurudumu la bahati. Na gurudumu limeweza kurudisha tiketi yenye nambari na herufi 1 GRAFB. Ya nani? Mimi mwenyewe sijui. Foreigner kabisa. Tumtafute kwenye. Hello.
Ndio.
Habari yako brother?
Salama.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Supa Mzuka Jackpot. Naongea na nani tafadhali?
Ongea na Jonas
Jonas kutoka wapi?
kutoka Same.
Jonas nani huyu?
Jonas Martini.
Jonas Martin. Jonas, ni kwamba katika Supa Mzuka Jackpot wewe umekuwa ni mshiriki wa tatu na wa mwisho siku ya leo, na nimesaliwa na vibao vinne hapa ambavyo vina namba zifuatazo. Nisikilize vizuri. Nambari nilizosaliwa nazo ni namba 1, namba 3, namba 4 pamoja na namba 9. Hii hapa. Namba 9. Hebu niambie kati ya hizo nambari nilizokutajia, nambari yako ya kwanza kabisa ya bahati ni ipi?
Nambari 3.
Nambari 3, kama ilivyo Tatu Mzuka, eh? Jonas, eh? Namba 3 umeweza kuondoka na shilingi 500,000 taslim. Hongera, hongera sana ndugu yangu kwa kuweza kuondoka na 500,000, lakini bado una nafasi mbili tena za kuweza kuchagua vibao vya bahati, na nilivyosaliwa navyo ni kibao namba 1, namba 4 pamoja na namba 9. Chagua tena namba ya bahati kati ya hivyo nilivyokutajia.
Naomba namba 9.
Namba 9. Namba 9 siku ya leo umeweza kujishindia shilingi laki ngapi? 500,000 tena. Hongera, hongera sana ndugu yangu, eh? Haya, una nafasi moja ya mwisho ya kuweza kuchagua kati ya namba 4 na namba 1. Ipi itakuwa nambari yako ya bahati?
Naomba 1.
Namba 1, numero 1. Sasa namba 1 siku ya leo umeweza kuondoka na shilingi ngapi? 1,000,000 kama ilivyokuwa namba 1 yenyewe. Hivyo ndugu yangu nikutakie hongera, hongera sana kwa kuweza kujinyakulia shilingi 2,000,000 taslim, na utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo vipi fedha zako utazipata. Sawa sawa ndugu yangu kutoka Same.
Okay, asante.
Haya. La ziada mimi sina, labda libaki kwako. Lilobaki kwangu mimi ni kujiuliza, je, katika namba 4 kuna kiasi gani? Katika namba 4 siku ya leo kulikuwa kuna shilingi 500,000 nyingine. Unataka mamilioni ya pesa na malaki ambayo yako hapa, tukutane Jumatano. Msingi ndio ule ule, kila baada ya dakika 10 ushindi unatoka kuja kwako wewe mwanafamilia, aidha kwa kuicheza Tatu Mzuka au Super Tano. Naitwa Musa Hussein, tukutane Jumatano. Bye.
Ushindi bila mipaka.